Naam, hii hapa ni breaking news ambayo imetufikia asubuhi ya leo, inatoka kule mkoani Arusha ambako kwa mujibu wa taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii hususan magrupu ya WhatsApp, na pengine wewe mtazamaji wa Habari Kwanza umekutana nayo, ni picha ya gari la serikali ambalo linaonekana likiwa limepinduka juu chini, huku pembeni kukiwa na mwili wa mtu ambaye umefunikwa na nguo. Yes, na taarifa inasema kwamba msafara wa Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla umepata ajali huko mkoani Arusha huko, na inasemekana kwamba alikuwa anatoka kwenye majukumu ya kikazi na bado sababu za ajali hiyo haijapatikana ama hazijafahamika, lakini habari zinazosambaa ni kwamba mtu mmoja amefariki, akiwemo mwandishi huyo ni mwandishi wa habari mmoja amefariki kwenye ajali hiyo, lakini hali ya Mheshimiwa Kigwangalla inaendelea salama, na hivi unavyosikiliza taarifa hii hapa, yes, inasemekana kwamba mheshimiwa huyo yupo katika hospitali ya Magugu akipatiwa matibabu, na mtu aliyefariki anafahamika kwa jina la Hamza Temba ambaye yeye ni wa kitengo cha habari, na inasemekana walikuwa wanamkwepa twiga ambaye alikuwa anavuka barabara. Naam, hiyo ni habari ambayo imetufikia hapa katika dawati letu la habari. Usisite kukaa karibu na Habari Kwanza, kwa sababu tutakuendeleza kukupa habari nyingine nyingi na tutafuatilia habari kiundani na kukupa updates kila ambapo zitatufikia. Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza.